Tunaanza na tanzia ambapo idadi ya watu waliofariki kwenye ajali iliyotokea eneo la Silanka katika barabara ya Narok kuelekea Bomet imefikia watu 7. Ajali hiyo ilitokea baada ya gari la abiria lililokuwa likitoka Nairobi kuelekea Bomet kugongana dafrao na lori lililokuwa likitoka Bomet. Tano walifariki. Chebet na maelezo zaidi.
Trela baada ya ajali katika barabara. Watu watano walifariki papo hapo. Dereva wa ENA aliaga dunia alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali iliyoko karibu na sehemu ya ajali. Majeruhi mwingine alifariki baadaye. Kaunti ndogo ya Narok, Frederick Shiundu anasema ajali hiyo ilitokea baada suka, kisha dereva akapoteza mwelekeo na kusababisha ajali.
Katika lile gari ndogo la shuttle la ENA kulikuwa na watu wasafiri 11, na kwa hivyo tukiwa tumepoteza watu 6 tayari, kumesalia watu 5 ambayo wengi hawako katika hali nzuri.
Kulingana na Shiundu, magari hayo mawili yanasemekana kuendeshwa kwa kasi kabla ya ajali hiyo kutokea.
Inaonekana lile gari ya trailer na ile shuttle zilikuwa katika mwendo wa kasi. Ndiposa dereva mradi gari lilipopasuka tairi hakuweza kudhibiti lile gari.
Majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kaunti ya Narok.
We've received in total 10 patients, and unfortunately 2 have succumbed. 3 are in critical condition.
Marehemu wanahifadhiwa katika makafani ya hospitali hiyo ya kaunti ya Narok. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.